Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Sisi Ufugaji Bora tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa cage, local cage ambazo zinatumika katika kufugia kuku wa aina zote. Sasa katika ile cage yetu waga tuna mfumo wa maji, maji ambao tunatumia Nippons system, na hizi Nippons huwaga tunauza sisi wenyewe kwenye kampuni yetu. Nippons zenye ubora na hazivuji na hazina changamoto yoyote kwa sababu tumezitengeneza kwa kiwango kizuri sana. Leo tupo kiwandani kwetu ambapo tunazalisha hizi nippons pamoja na vifaa vingine ambavyo huwa tunakuja navyo kutengeneza zile keji. Nippons ambazo tunazo leo ni hizi hapa, kama mnavyoweza kuziona hizi zikiwa kwenye box lake ni nyingi sana. Umeona? Hizi nippons tunazalisha sisi wenyewe, zinakuwa ziko vizuri kabisa, zinakuwa ziko na kuna baadhi ya nipples unaweza ukaletewa zikawa hazina kitaili, amini kwamba hichi kilaba kwa ajili ya kubana maji. Unakuta baada ya kufunga, ukifunga kwa muda mfupi ile nipples inaanza kuvuja. Lakini sisi Ufugaji Bora tunatengeneza vitu vyenye ubora zaidi ili tuweze kutengeneza keji yenye ubora ili tutengeneze lengo la jina letu ambalo ni Ufugaji Bora. Sasa sisi Ufugaji Bora tunajaribu kuwatahadharisha wafugaji wote ambao tunawatengenezea keji, muweze kujua kwamba sisi tunapokuja na material tunakuwa tumeshajiaminisha kwamba material yetu yapo katika kiwango kizuri kabisa. Na hizi nipples zinapatikana Ufugaji Bora, tunawapa kwa bei nafuu kabisa hivi vifaa, kwa sababu sisi tunazalisha wenyewe hizi nipples kiwandani, kwa hiyo tunawauzia kwa bei rahisi kabisa. Karibuni sana katika vipindi vyetu vya Ufugaji Bora TV. Kwa sisi tunapatikana mikoa miwili, Dar es Salaam na Dodoma. Tupigie simu tuweze kukupatia huduma yoyote unayohitaji.
Na utaratibu wetu ni kwamba mtu kabla hatujamuuzia bidhaa zetu au hatujamtengenezea keji, ni lazima tumpatie ushauri namna nzuri ya matumizi ya keji au faida za keji zinapatikana vipi. Na kabla hatujamuuzia vifaa vyetu lazima tumwambie ubora na faida ya kununua vifaa kwetu ni ipi. Kitu cha kwanza, sisi tunauza hivi vifaa kwa sababu ili tuweze kuboresha kazi. Hivi vifaa ni muhimu sana katika pati ya keji. Kwa hiyo tutakapochukua vifaa ambavyo vitakuwa havina ubora, tafsiri yake ni kwamba tutatengeneza keji ambayo itakuwa haipo katika viwango vizuri. Hivyo tukiharibu keji, maana yake lawama itakuwa sio ya vifaa na lawama itakuja kwetu sisi watengenezaji wa hizo keji. Lakini tunapokuja na hivi vifaa au tunapowaambia hivi vifaa vinapatikana ofisini kwetu, lengo letu kubwa ni kwamba sisi tutengeneze kazi yenye ubora mzuri kabisa. Kwa sisi tunatoa vifaa vya namna mbili, tunauza nippons system hizi hapa za maji ya ambazo zipo kwenye ubora mzuri na zipo katika viwango vinavyotakiwa. Ukinunua nippons sehemu nyingine unaweza kukuta zikawa na hitilafu, na kwa sababu wewe unakuwa hujafahamu madhara ya hizo nippons ambazo umezinunua sehemu nyingine, kwa hiyo hauwezi ukajua shida yake. Shida itakuja kutokea sisi ambao tunazitumia zile nippons, au baadaye wewe madhara yatakuja baada ya zile nippons kuwa zinaanza kuvuja. Kitu kingine ni hizi kejilola ambazo zinakuwa zinadumu kwa muda mrefu sana. Hii kejilola unayoiona ni plastiki tupu na ina unene mzuri ambao na ina matundu makubwa ambayo kinyesi kinaweza kikapita kwa uhuru kufika chini ya ile bati ambayo tutakuwa tumeiweka kwa ajili ya kukinga kinyesi. Ni kejilola ambayo tumeweza kuiteua au tumeweza kuitafuta na kuiteua mahususi kwa ajili ya kutengenezea kazi ya keji tu. Hii unaweza ukafumia mfumo wa vifaranga ukatengenezea kitanda cha keji na matumizi mengine pia inatumika. Lakini sisi Ufugaji Bora tunaziuza kwa bei nafuu kabisa. Hivyo mteja akifanya kazi na sisi tunamuuzia kejilola kwa bei nafuu na tunamfikishia site pasipokuwa na gharama. Karibuni sana Ufugaji Bora TV.